Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, nini cha kufanya? Uwe mwangalifu na mwenye hekima. Uangalifu na hekima. Amen. Ili upate kujiepusha na hizo roho. Warumi 16 mstari wa 17 hadi wa 20. Biblia inasema, ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliyojifunza, mkajiepushe nao. 18. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna vitu viwili hapa nataka niviseme. Amen. Mtume Paulo anawaandikia hawa ndugu wa Warumi, wa kanisa la Rumi. Anasema ninawasihi sana, waangalieni wale wanaofanya fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliyojifunza, mjiepushe nao. Sasa ili kujua kwamba hawa watu wanafanya mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho, si ndio? Inahitajika hekima ya rohoni kuweza kuona kwamba haya mambo haya hivi yako sawa sawa na neno la Mungu. Ndio anasema inahitaji hekima. Anasema mkawaangalia watu wanaofanya fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho mliyojifunza, mjiepushe nao. Huwezi kujua kwamba huyu mtu anayofundisha yako kinyume na neno la Mungu au sio neno la Mungu kama hauna hekima ya kiroho. Kama hujajaa huyo Roho wa Mungu anayekuonyesha kwamba iko sio sawa. Amen. Anasema hivi, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Amen. Wanatumikia matumbo yao, na kwa maneno ya laini ya kujipendekeza wanaidanganya mioyo ya watu wanyofu. Kwa maneno mazuri, maneno laini wanadanganya kwa sababu wanatumikia matumbo yao. Kwa hiyo muwe na hekima ya kujua mafundisho yao yako kinyume na mafundisho mliyopokea kwetu au namna gani. Ndio maana mstari wa mwisho anamalizia mstari wa 19 pale anasema nataka ule 19b, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Kwa hiyo ni vizuri sana mtumishi wa Mungu, jambo la pili litakalokusaidia ni hekima na uangalifu. Uwe mwangalifu na mwenye hekima. Na jambo la tatu na la mwisho, ili usiweze kudanganyika, angalia matunda. Bwana asifiwe sana. Uwe makini katika kuangalia matunda ndani ya hao watumishi ambao wanatumiwa na roho zinazodanganya. Angalia matunda, angalia matunda, itakusaidia. Mathayo 7:16-18 anasema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Bwana asifiwe sana. Utatambua kwa matunda. Matunda nini? Matunda ni mwenendo wao, matunda ni tabia zao. Lazima uangalie mwenendo wa huyu mtu kabla hujaamua kujichomeka mzima mzima. Angalia mwenendo, angalia tabia, kama zina tabia zinazompendeza Mungu, fuatilia. Bwana asifiwe sana. Fuatilia kwa matunda, tafuta matunda. Amen. Uone matunda ambayo ni mwenendo na tabia ambayo inampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niseme nini sasa zaidi ya hayo? Bwana asifiwe sana. Niseme nini? Jihadhari na roho zinazodanganya. Amen. Jihadhari na roho zinazodanganya. Lengo lake ni kupoteza wateule, ni kukamata watu kwa njia mbalimbali nilizokuonyesha.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jizoeze kufuatilia matunda, tabia. Mtumishi mmoja tulifuatilia, alisikia tabia yake, lakini alikuwa alitikisa kwelikweli. Lakini ukija kufuatilia tabia yake, yani yale matunda, na siku hizi keshapotea, umsikii tena. Amen. Kwa Mungu akubariki sana. Hili ndio neno la Bwana kwa ajili yako leo. Jihadhari, amen, na roho zinazodanganya. Mungu akubariki sana.